Hii.
Asante sana. Mimi swali la msingi kabisa ni kwamba tunataka kufahamu athari ambazo kitaifa na kimataifa, yani ushirikiano ambao tunao katika mataifa mbalimbali, athari ambazo zinaweza kutokea kutokana na statement ambayo imetolewa na Balozi Humphrey Polepole siku ya jana. Karibu sana.
Asante sana. Ni habari kubwa kwenye diplomasia. Kwenye ulimwengu wa kidiplomasia, balozi ni mwakilishi wa nchi husika kwenye nchi ya kigeni, ana kinga zote na ndiyo mtu ambaye unasemwa balozi yoyote yule nyumbani kwake ni nchi yake, haingiliwi, ana immunity, lakini hata gari yake ni nchi kwa kila kitu. Kwa hiyo anawakilisha sera, mipango, utekelezaji wa nchi yake katika majukwaa mbalimbali popote pale anapoongea balozi, anaongea kwa niaba ya serikali yake na zaidi rais wake.
Ndio.
Kwa hiyo balozi anakuwa ni ana sifa kwa uchache hizo, kwamba ukisimama lolote unaloongea haliwi la binafsi, ukiliongea hadharani, hilo sasa linakuwa ni rasmi la nchi yako.
Ni taifa.
Ndio maana ya hiyo umuhimu wa matamko, chochote anachokiongea balozi kinakuwa rasmi. Hata afisa wa balozi ni tayari ana sifa za namna hiyo. Kwa hiyo unapokuwa na taarifa inatoka Havana, Cuba, balozi wa Tanzania nchini Cuba amejiuzuru, anaandika barua kwa Mheshimiwa Rais. Sisi wachambuzi wa aina yangu mimi nahangaika na sababu za kujiuzuru. Naangalia hapo sababu ni zipi. Sababu zile ndio zinanipa tafsiri hii ilikoje. Kwa mimi niliyesoma sababu zile haraka nikaona ni sababu sio za kibalozi juu ya mahusiano yetu na Cuba, nchi za Karibe au za dunia, mielekeo sio mizuri na ugomvi, na yeye anashindwa kupambana huko, anaamua katika lugha ya kidiplomasia, unapokuwa balozi hakuna hata ile kujiuzuru huwa iangaliwi hivyo, ni kama vile kamanda umedesert, unakimbia mapambano kwa sababu serikali yako ipo inaongoza na wewe umeamua kutoka kushuka, kwa hiyo unaacha vita vile ya kuipigania nchi yako. Kwa hiyo yeye sasa sababu hizo ni za mimi nimeziona ni za huku nyumbani, sio za kibalozi, za siasa za ndani ya Tanzania.
Yes.
Na huu ni mwaka wa uchaguzi. Kwa hiyo hata jumuiya ya kimataifa wale pia mabalozi wanatafsiri, wanaweza wakaziangalia hizo sababu wakaziona si za Tanzania kukiuka mikataba ya kimataifa au Tanzania kufanya yale ambayo wameshindwa kupigania mpaka Umoja wa Mataifa au mashirika yamekuwa yakishambulia Tanzania, wataziona zinarudi kuwa za nyumbani kwake na kutoka balozi, ni za kisiasa, mwaka wa uchaguzi. Na hapo sasa ndio watu watahangaika kuona ni maandalizi ya uchaguzi huu au ujao. Lakini mwanasiasa kijana amefanya mambo mengi akiwa nyumbani, kwa hiyo huenda na yeye pia anaziangalia nafasi ambazo zinaweza zikajitokeza. Lakini namna kwa tafsiri yangu ya alichokifanya kibalozi ni jambo la ajabu, kwa sababu mara ya mwisho nakumbuka kusoma habari za balozi kuondoka kwa Tanzania ilikuwa 62, ilikuwa mwezi Machi, Februari aliteuliwa Christopher Kasanga Tumbo na Julius Nyerere mwaka 62.
Kasanga Tumbo Uingereza.
Mwezi Mei akaondoka, na walitofautiana, akaondoka, lakini hakuwa na madhara mengi sababu amekaa miezi mitatu. Lakini tangu 60, miaka yote hiyo miaka 63 hatujawahi kuwa na balozi aliyejiuzuru. Ni mara ya kwanza, ndio maana inashangaza, kwa sababu hata kule bungeni kwenye zile kamati za bunge kuna kamati ya kudumu ya mambo ya ulinzi na usalama na mambo ya nje. Kwa hiyo masuala yote ya kidiplomasia, ya kibalozi na mahusiano yetu kimataifa yapo kwenye kamati hiyo, na ukiangalia historia walioongoza hizo kamati ni watu wa aina ya Rashid Kawawa, Edward Lowassa, watu ambao royalty yao, ule uaminifu wao kwa nchi unakuwa hautiliwi mashaka. Hata leo unaona pale kuna mtu anaitwa Vita Kawawa, ndio mwenyekiti wa hiyo kamati, baba yake alikuwa waziri wa ulinzi. Kwa hiyo balozi anatokea hata kwenye kamati hiyo, anajadiliwa huko. Kwa bahati mbaya bunge limevunjwa, kwa hiyo hili lingekuwa ni moja ya mijadala kwenye hiyo kamati. Ni jambo nyeti sana kwa balozi Kuondoka kwenye mapambano, lakini bunge limevunjwa.
Mm. Okay. Na kwa image ya taifa sasa, kwa sababu kimahusiano umezungumza hayo, lakini kwenye image ya taifa tumeona sasa hivi Mheshimiwa Rais anapambana sana kwenye masuala ya kiutalii, vitu kama hivyo, mpaka ile The Royal Tour, vitu vingi sana vinatengenezwa kwa ajili ya image ya taifa, kwa ajili ya kuvutia wawekezaji, kuvutia watalii na mambo mengi tu. Hiyo ni baadhi ya mifano. Hili ambalo limetokea lina athari yoyote katika yanayofanyika?
Umezungumzia kitu muhimu sana, image, taswira ya nchi.
Yeah.
Nchi ni kama bidhaa tunataka kuifanyia marketing.
Yes.
Sasa image yenu, taswira yenu ina umuhimu sana ili muweze kufanya vizuri kimataifa katika nyanja zote. Kwa hiyo kinachopiganiwa kama mtu ambaye umezaliwa kwenye nchi, umekuwa mtumishi wa serikali au una jukumu hilo, ni kuhakikisha katika yote unayoyafanya hayaathiri image ya taifa.
Mm. Mm. Mm.
Unahangaika na taswira yako, lakini kubwa kabisa mbele, hii lina tafsiri gani kwa taswira ya nchi yangu kitaifa na kimataifa, kwa jamii pia na kimataifa.
Mm.
Nitatoa mfano hai kabisa. Wewe ulikuwa pengine mdogo hujazaliwa au mdogo sana. Mwaka 79 tulikuwa tumemaliza vita vya Kagera.
Ndio. Mm. Mm. Mm.
Nchi ilikuwa na hali ngumu, mimi na miaka 11.
Mm.
Foleni za sukari, hali ilikuwa mbaya sana.
Mm.
Sasa kukawa na mazungumzo ya kati ya ujumbe wa Tanzania ukiongozwa na waziri wetu wa fedha na uchumi wakati huo akiitwa Edwin Mtei, mkwe wa Freeman Mbowe nafikiri, yes.
Mm.
Aliongoza mazungumzo hayo kwa upande wa serikali ya Tanzania na IMF, wakati mwingine kwa World Bank.
Ndio.
Wakawatoa masharti IMF ya shirika la fedha la dunia, shilingi ya Tanzania sarafu yetu ipunguzwe thamani, ishushwe thamani ili tuweze kukopesheka na vitu vya namna hiyo, lakini ilikuwa na athari kubwa sana ya kiuchumi na hali za wananchi.
Mm.
Mwalimu hakukubaliana na hiyo hoja. Kwa hiyo kila wakati Mtei akiwasilisha hiyo hoja ya World Bank, nani IMF, shirika la fedha dunia, Mwalimu alikuwa hayuko sawa kwenye hilo. Na kuna siku Mtei kwenye kitabu chake from Heads, kile kitabu chake alichoandika juu ya kuwa mchungaji wa kondoo mbuzi mpaka kuwa gavana.
Mm. Ndio. Mm.
Naona anaandika kwamba kuna siku ya Mwalimu alikasirika sana, na Mwalimu akikasirika akatuambia Mtei tabia yake.
Mm.
Alikuwa kwenye mazungumzo Msasani nyumbani kwake, alikuwa na ofisi yake na ujumbe kutoka IMF na Mtei akiwepo.
Mm.
Aliondoka, alisimama akaenda baharini kama anatembea, alikuwa kawaida anazunguka kidogo afu ndo anarudi ametulia. Lakini alikaa muda mrefu, Mtei akaenda akamfuata ili amwage vizuri kwamba mazungumzo amekwama. Akamwambia waambie waondoke bwana, sisi mimi hatukubaliani na hilo jambo.
Mm.
Lakini kesho yake Mtei akakutana na Nyerere, wakakubaliana kwamba hawezi kuendelea kuwa waziri wa fedha na uchumi kwa sababu Mtei anakubaliana na hoja za shirika la fedha la dunia kwa mtazamo wake, lakini Mwalimu hakubaliani naye katika hilo. Kwa hiyo hawezi kufanya kazi pamoja kama waziri wake. Kwa hiyo wakakubaliana, na this is a fact.
Mm.
Nimeijua hii miaka karibu 25 baadaye, mimi ndo nakuja kujua ukweli wa kilichotokea mwaka 79.
Mm.
Mtei anaandika wakakubaliana na Mwalimu, image, taswira, swali lako hilo, hii itakuwaje?
Ndio.
Mimi naenda kujiuzuru.
Mm. Mm.
Sasa sababu explanatory statement ikaandaliwa, statement, taarifa ya kufafanua hili jambo ikawa, wewe unajiuzuru kwa sababu za kiafya. Kwa hiyo Mtei, tukasikia kwenye taarifa habari, amejiuzuru waziri wa fedha na uchumi kwa sababu za kiafya.
Manake walishirikiana.
Kwenda wananchi wasifikiri, watengeneze taharuki, ni sababu za kiafya.
Yes. Ndio.
Mimi kama mtoto wa miaka 11 wakati huo niliamini, kumbe huyu waziri wetu wa fedha ana matatizo ya kiafya.
Mm. Anaumwa. Mm.
Sasa leo tunapozungumza mimi na wewe kwenye hiki kipindi, mzee Mtei bado yuko hai na watu wengi wamekufa.
Ndio.
Kwa hiyo mzee hakuwa na matatizo ya kiafya bwana.
Mm.
Ila alinusuru taswira, image ya nchi yake.
Ya nchi. Mm.
Yeah, kwa hiyo mtu ambaye tukaja kusikia lakini kwa mbali haikuathiri sana Watanzania, alikuwa anaitwa Tido Mhando akiwa BBC Nairobi.
Mm. Ndio.
Wao wali za ndani kabisa wakazipata kwamba alikuwa elewani bwana waziri wa fedha. Tukasikia kwa mbali kwamba kujiuzulu sababu yake, lakini haikuwa na impact sababu tunaamini TBC so ya nini wakati huo Radio Tanzania imeongea kile ambacho, na hakufika mahala popote Mtei akasema ndivyo anachosema BBC ndio nilichofikiria.
Ndio. Mm.
Hapana. Kwa hiyo yeye alibaki na ukimya huo mpaka kwenye kitabu chake.
Mm. Ndio.
Mimi ni kushukuru sana kwa maelezo mazuri kabisa, kwa sababu tulitamani kufahamu kuhusiana na hilo kiutaalam zaidi.
Karibu sana. Ni mazungumzo na mimi nashukuru kupata nafasi ya kushare uzoefu wangu kidogo, lakini bila shaka yote nawatakia kila la heri.
Naam.
Tuendelee kushirikiana kwenye haya.
Asante sana, asante sana.